Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, dada yangu Khadija, zahanati hii ni nguvu za wananchi wa Tanzania walipa kodi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka hapo unapoiona zahanati hii imejengwa kwa nguvu za wananchi kwa kushirikiana na mbunge wao na fedha za jimbo. Mpaka hapa ilipofika, sisi kama mfuko wa jimbo tumeleta mifuko isiyopungua 100 ya simenti na wananchi wamechanga fedha zisizopungua milioni kama 14 mpaka imefika hapa. Hapa tunapozungumza tumeshawaletea fedha za kuweza kununua nondo kumalizia kufunga lenta, tuikabidhi dola iweze kumalizia. Na Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, majengo haya unayoona ya zahanati tumeyajenga karibia katika vijiji 80% ya jimbo la Singida Magharibi. Ilani yetu ilituelekeza tujenge zahanati katika kila kijiji. Sisi wakati Magufuli ameanza na vituo vya afya kwenye kata, tumeamua tuanze kwenye grassroots kuanza kujenga zahanati, na kwa kweli tunakwenda vizuri na wananchi wanashiriki sana, kina mama hawa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mheshimiwa, sisi tukushukuru sana na tuna imani kwamba kwa sababu ziara yako bado ndefu, utakwenda kuzungumza na wananchi kwenye mkutano, tutakwenda kuzungumza mambo mengi ambayo tumeyatekeleza kwenye hii kata. Hii kata changamoto yao kubwa ilikuwa ni maji. Mimi niliandika andiko tukalipeleka kwa watu wa UNDP, wakaja wakafanya survey, wametuahidi, na nilikuwa nategemea leo, tulikuwa tunajua kwamba huenda labda wameshaanza kutekeleza mradi kwa sababu wametuahidi wanatuchimbia maji, kusambaza na kutupa mradi wa sola. Lakini naona hilo bado halijatekelezwa. Lakini changamoto yao kubwa wananchi hapa ni swala la maji. Mambo ya shule, ulikuwa kuna huko kuna kijiji wanatembea watoto kilomita kama 12 Magwagana, si mnapajua? Tumejenga shule hatujajenga? Shule mpya tumeshajenga, tumewafuata wananchi kule vijijini. Lakini pia majengo tumewaongeza fedha, wanasimamisha madarasa mapya kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia Mteva kule pia tumejenga madarasa mapya mangapi Mheshimiwa Diwani? Matatu mapya. Na hapo shule ya msingi kuna madarasa unakwenda kuyafungua mapya mawili yamejengwa, na juzi mimi nimewaongeza, tumewapa mabati ya kupaua, na kuna vyumba vingine vimekamilika tumewapa mabati, fedha za jimbo. Kwa hiyo kimsingi ilani inatekelezwa. CCM oye! Akina mama hawa tuliwaahidi cherehani, tumeshawapa cherehani vingapi? Bado vingapi? CCM oye! Tunatekeleza. Tunawasaidia kina mama waweze kuwa na ujasiri. Na haya mambo tumefanya kila kata. Tumeahidi cherehani kwa kina mama kwa kata zote, kata baadhi tumeshamaliza kabisa. Lakini miradi ya vijana pia imefanyika karibia kila maeneo. Kina mama mitaji tumesaidia karibia kila maeneo mengine.